Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, ambapo leo kimefanyika kikao cha baraza la madiwani katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo ajenda zilikuwa ni sita, lakini pia miongoni mwa ajenda ambazo zimeweza kuzungumziwa ni maswali ya papo kwa papo, huku baadhi ya madiwani walikuwa na maswali mengi ya kuweza kuuliza, lakini pia miongoni mwa swali ambalo diwani wa kata Kibirizi Ramadhani Yusufu aliweza kuuliza au alianza kwa kuuliza, je, ni lini halmashauri itaweza kujenga zahanati ya Kibirizi?
Zahanati ya Kibirizi ndiyo zahanati ya kwanza kujengwa mwaka 2021, hadi sasa haijamalizika. Pamoja na kutengewa fedha shilingi milioni 6 za mfuko wa jimbo kwa ajili ya choo na ambazo zimekwama Benki Kuu hadi hivi sasa. Je, ni lini halmashauri itatenga fedha kutoka mapato ya ndani ili kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo?
Kuna shilingi milioni 6 ambazo zimekwisha kupelekwa huko licha ya changamoto aliyoitaja kwamba zimekwama katika mfumo. Shida hiyo ya mfumo tayari imekwisha kushughulikiwa na fedha hizo ziko tayari kwa ajili ya matumizi na zitatusaidia katika kujenga choo ambacho bado hakijajengwa pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba wananchi wale wanahitaji wapate zahanati ile ili waweze kupata huduma karibu na makazi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumatatu tutamtuma mhandisi ili aweze kutufanyia makisio ya shughuli zote zilizobaki, na ndani ya kipindi hiki kabla ya kufikia mwisho wa utekelezaji wa bajeti hii ya mwaka wa fedha tutahakikisha mapungufu yale yote yanakamilishwa na wananchi waweze kupata huduma katika zahanati hiyo ya Kibirizi.
Swali langu linauliza ni lini halmashauri itaanza kuwalipa fidia maeneo yaliyochukua kujenga maeneo muhimu kama shule, zahanati na kadhalika, kwa sababu wananchi wanalalamika sana.
Mheshimiwa Diwani, kwenye bajeti hii ijayo, kwa vile wewe ni mheshimiwa mwenzetu, tuweze kukumbuka ili tuweze kuweka bajeti nzuri ya kuwalipa madeni hao wanaodai ardhi katika halmashauri yetu manispaa ya Kigoma Ujiji.
Zipo hoja nyingi ambazo zimeweza kuibuka hii leo katika kikao hiki cha baraza la madiwani, huku kila mmoja anaweza kutambua na kufahamu kinga ni bora kuliko tiba. Lakini pia hapo mengi ambayo ameweza kuzungumziwa, hasa swala nzima la utoaji wa elimu kwa wale watu ambao wana virusi vya ugonjwa wa ukimwi.
Hawa watu wa TACTIC wenye mradi wana lile bango la ukimwi. Lile bango huwa linapaswa kuwa na mtu ambaye wa afya ambaye anatoa elimu inayohusiana na ukimwi, lakini pia kuna pesa zinazotakiwa kuingia kwenye kamati ya ukimwi. Nilikuwa nataka kuuliza hawa wahudumu wa afya waliopewa nafasi ya kutoa elimu ya ukimwi kwenye mradi huu wamefanya hivyo au wanafanya hivyo? Maana binafsi huko mitaani hatuwaoni. Naomba majibu.
Katika kikao cha kamati ya ukimwi tuliona tu taarifa kwamba kuna mzabuni Kakoni ameshinda zabuni ya kutoa elimu ya maambukizo ya ukimwi katika halmashauri yetu, lakini kiuhalisia, nikiwa mwenyekiti wa kamati hiyo, sijasikia ni wapi ambapo panapatikana hii elimu, na nyote ni mashahidi. Baraza la nyuma nilisisitizia mapendekezo haya, lakini kulitokea shida kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hii miradi ya TACTIC ina sheria. Nikuombe wewe kama kiongozi wetu mkuu, elimu ya ukimwi inatakiwa itoke. Mabango yapo, lakini mimi na wajumbe wangu wa kamati mpaka wadau hatujui chochote, waheshimiwa madiwani, kuhusiana na elimu ya ukimwi. Kwa kuwa tunahitaji mradi, basi nilifikishe kwako mwenyekiti.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, niahidi tu kwamba kikao chako hiki kupitia usimamizi tunaoufanya na hata kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya ukimwi ina wajibu wa kwenda kumtembelea huyu mkandarasi mahala alipo na kumkagua kwamba zile afua za ukimwi ambazo zimetajwa katika mkataba wake anazitekeleza, kwa sababu mwisho wa siku Mheshimiwa Mwenyekiti analipwa fedha. Analipwa fedha kwamba alifanya kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunaofanya usimamizi ni waombe wataalamu wenzangu, mkaguzi wa ndani na wale wengine wote wajumbe wa usimamizi wa mikataba hii, tuhakikishe vile vifungu ambavyo ameviweka katika mkataba wake vinavyohusiana na ukimwi Vitekelezwe ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa mjumbe aliyetaja yuko sahihi kwamba haoni kinachoendelea kule, na wanaolengwa ni wananchi wa manispaa ya Kigoma wote.
Hao ni baadhi ya madiwani ambao wameweza kuzungumza kwa namna tofauti tofauti. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni Harriet Menshi.